Painkiller, nashinda why you get jealous?
Anaitwa Alikiba, mzigo unaitwa Jealous. Bonge moja la ngoma, bonge moja la kichupa. Alikiba anazidi kutuaminisha kwamba kipindi kile anaenda kuweka kambi huko Nigeria, Ghana, sijui South Africa, sijui wapi, kwamba kwenda kule kucheza wala kuruka vichura. Anatuonyesha kazi ambazo zilimpeleka huko na right now anaachia moja baada ya nyingine. Umwendo kitaalam mtaniambia unaitwaje? Baada ya kuachia Salute, ile Ndombolo, right now amekuja na Jealous akiwa na MAYORKUN all the way kutoka huko Lagos nchini Nigeria. Ngoma inaitwa Jealous. Video ya ngoma hii imeongozwa na jamaa mmoja anaitwa Pink, lakini imechukuliwa huko huko Lagos nchini Nigeria. Right now Alikiba yuko hapa hapa nchini Tanzania. So kuna baadhi ya watu pengine wanaweza kaanza kujiuliza maswali ya kila aina, imekuwaje mwamba yuko hapa hapa nchini Tanzania, lakini ndio hivyo tena, machupa ambayo yameshutiwa huko Lagos nchini Nigeria yanadondoka. So jibu ni kwamba kipindi kile ambacho alienda kuweka kambi kule, alienda kuweka kambi ya kikazi na sio kambi ya kulabata wala kambi ya kitu kingine chochote kile. So video imeshutiwa huko Lagos nchini Nigeria na director ni Pink, bonge moja la kichupa na ngoma yenyewe pia ni nzuri. Jealous maana yake ni wivu, kwa wale ambao kidogo Kiingereza kinatupiga chenga. Jealous maana yake ni wivu. Content ambayo iko katika audio na video, story inayoonekana katika video, naona vimeendana kabisa. So kwa hili naomba tumpe Alikiba big yes na point kama zote. Content ambayo iko katika audio na ile story inayopatikana katika video naona vimeendana kabisa. Jealous inazungumzia mtu ambaye yuko kwenye mahusiano na mtu mwingine alafu anakuwa na wivu kutokana pengine na vitendo ambavyo anaonyeshwa na yule mpenzi wake, au pengine yule mpenzi wake kidogo jimbo lina changamoto za kila aina. Nikisema changamoto namaanisha wadada au wakaka wanakuwa na mtamani yule mpenzi ambaye uko naye katika mahusiano. So kidogo lazima wivu uwepo, ndio maana ya Jealous. Na content ambayo inapatikana katika audio naona na story inayopatikana katika video, as I told you before, vinaendana kabisa. So Alikiba kwenye hili naona kafanya kazi nzuri na kazi kubwa kweli kweli. Kwa wale ambao still up to now bado hamjaitazama video ya ngoma hiyo, unaweza kwenda kuitazama alafu uje hapa uniambie umeionaje video ya ngoma hiyo, ni kali au chenga chenga? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.